Valentine, siku ya wapendanao. Siku hii pia huitwa siku ya Mtakatifu Valentine. Huadhimishwa kila mwaka mnamo Februari 14. Ilianza kama sikukuu ya Kikristo ya kuheshimu mfia imani mmoja au wawili wa awali wa Kristo walioitwa Saint Valentine, na kupitia tamaduni za watu wa baadaye imekuwa sherehe muhimu ya kitamaduni, kidini na kibiashara ya mahaba na upendo katika maeneo mengi ya ulimwengu. Kuna hadithi kadhaa za kifo cha kishahidi zinazohusiana na wapendanao mbalimbali zilizounganishwa hadi Februari 14, ikijumuisha maelezo ya kufungwa kwa Mtakatifu Valentine wa Roma kwa ajili ya kuwahudumia Wakristo walioteswa chini ya miliki ya Kirumi katika karne ya tatu. Kulingana na mapokeo ya awali, Mtakatifu Valentine alimrudishia kuona binti kipofu wa mlinzi wake wa gereza. Nyongeza nyingi za baadaye za hikaya hiyo zimeihusisha vyema na mada ya mapenzi. Urembo wa karne ya 18 kwa hadithi hiyo unadai kuwa alimwandikia binti wa mlinzi wa jela barua iliyosainiwa Your Valentine kabla ya kunyongwa kwake. Nyongeza nyingine inaika kwamba Mtakatifu Valentine alifanya harusi kwa askari wa Kristo ambao walikatazwa kuoa. Sikukuu ya Mtakatifu Valentine ilianzishwa na Papa Gelasius wa kwanza mwaka 496 AD ili kuadhimisha Februari 14 kwa heshima ya Mtakatifu Valentine wa Roma ambaye alikufa tarehe hiyo mnamo mwaka 269 AD. Siku hiyo ilihusishwa na mapenzi ya kimahaba katika karne ya 14 na 15, wakati mawazo ya mapenzi ya kinyumbani yalipostawi. Yalionekana kwa kushirikiana na ndege wa penzi na wa mwanzo wa majira ya kuchipua katika Uingereza ya karne ya 18. Ilikuwa pindi ambapo wanandoa walionyesha upendo wao kwa kila mmoja kwa kuwasilisha maua, kutoa confectionery na kutuma kadi za salamu zijulikanazo kama Valentines. Alama za siku ya wapendanao ambazo hutumiwa leo ni pamoja na muktasari wa umbo la moyo na sura ya Cupid yenye mbawa. Tangu karne ya 19, Valentines zilizoandikwa kwa mkono zimetoa nafasi kwa kadi za salamu zinazotolewa kwa wingi. Nchini Italia, funguo za Mtakatifu Valentine hupewa wapenzi kama ishara ya kimapenzi na mwaliko wa kufungua moyo wa mtoaji, na pia kwa watoto ili kuzuia kifafa kinachoitwa Saint Valentine Malady. Siku ya Mtakatifu Valentine si sikukuu ya umma katika nchi yoyote, ingawa ni sikukuu rasmi katika ushirika wa Kianglikana na kanisa la Kilutheri sehemu nyingi za Mashariki, lakini pia ni siku iliyojaa huba na iliyopambwa kwa rangi nyekundu duniani kote, siku ambayo wapenzi hutumia fursa hii kuwasilisha hisia zao za kimapenzi kwa wenza wao na kuonyesha kuwa wanawajali. Ni mimi msomaji wako Azam Juma. Kwa Instagram unaweza kunipata kupitia AZBEEN News.